Elewana, ile sio kusema labda eti endelevu. Yaani wanaanzia kula na kija hapa kashaji. Nimekwambia jamani, kwani hatua makundi zina hatua ya robo finali zinapangwa kesho kutwa hapa? Si kesho kutwa hapa. Sasa tutaona anakwenda kudondokea kundi gani? Baba, mtoto wa Mudi mbovu kaka. Tena kiacha mambo ya kinyemba tu kabisa. Yaani ile timu ni mbovu. Ndio maana nimekwambia kwanza siku kwenda kumchangamsha akili tarehe 8 mwezi wa 3. Sasa hiyo tarehe 8 mwezi wa 3 ndio tunakwenda kumuonyesha mtoto wa Mudi zile pointi anazobebaga kwa uwezo wake akina Debora ama kwa uwezo wa Kinyemba. Hao wanabebwa na marefari. Kaka, mtoto wa Mudi mchawi, mwanga, mshirikina kaka.
Kila mtu akishinda mechi zake amuone kama mnapoteza ubingwa msimu huu.
Nimekwambia hivi, kama unavyoona sasa hivi naongoza msimamo wa ligi, mimi ndo dereva, walobaki wote abiria. Mpaka sasa hivi mimi namzidi pointi 2. Sasa mpaka sasa hivi nimwambie kila mmoja ashinde zake, afu tuone sasa. Kila mmoja ashinde zake. Sisi hicho kipolo anachotegemea cha Dodoma Jiji. Baba, mimi nimezoea chakula cha moto kaka. Mimi sijazoea vipolo kaka, vipolo. Wewe ushawahi kuona mende anabembea kwenye chakula cha moto? Sasa hivyo vipolo unaweza ukashanguka amka asubuhi na njaa zako unamkuta mende yupo kwenye masufuria chakula cha baridi. Kaka, mtoto wa Mudi atoke kaka. Tarehe 8 mwezi wa 3 tunakwenda kuonyeshana umwamba kati ya kina Debora na kina Aziz Ki na kina Dube pamoja na yule mdogo wangu kutoka Iringa striker la kimataifa Clement Mzize. Kaka, mwambie hivi mtoto wa Mudi tukutane tarehe 8 Benjamin Mkapa, twende tukaonyeshane uwezo pale. Kaka, mimi nataka nibebe ubingwa mara 4 mfululizo. Mtoto abebe ubingwa wapi bwana wewe? Mimi nataka nikatangaze ubingwa mara 4 mfululizo. Ana uwezo wa kubeba ubingwa? Muulize anakwenda kuchukulia ubingwa mikononi ya nani kwanza? Nataka nilipe ile mimi nalobebaga ubingwa, na kilipa ile minne nabeba miwili tena, yani mara 6 mfululizo. Mtoto wa Mudi mwambieni, yani kuchukua ubingwa. Mwambieni wasubiri sana. Yani kubeba ubingwa sasa hivi wasubiri sana. Yani ubingwa bado ninao na ninatamba nao. Tena mnavyo ubingwa, yani kombe bado tupo nalo na tunatamba nalo. Na hivyo mnavyosemaga kwenye mbio za ubingwa, semeni kuna big kama mimi sasa, mimi sio nakimbia, mimi makombe yote mimi ninayo. Anayekimbia yule aliyoishia msimu uliopita nafasi ya 3. Kwa hiyo mimi makombe nipo nayo na natamba nayo. Niachie ama nisiachie? Hiyo nitakuwa nitoe mimi kwamba niachie au nisiachie. Lakini niwaambie watoto wa Mudi, kubeba ubingwa bado sana. Mimi nitakuwa nibebe mara 6 mfululizo. Yaani wataka stake ubingwa tunabeba, wataka stake tarehe 8 mwezi wa 3 ndio siku ya kwenda kumbufua mtoto wa Mudi na kutangaza kombe la Golden NF kaka. Mtoto wa Mudi anatokea wapi kaka? Acha kwanza nimpeleke kwenye uwanja wa Falling Square baba. Huyu naye mwenyewe leo nakwenda kumpeleka kwenye ule uwanja wa Falling Square.
Nataka nimalize na hili hapa la mwisho kwa muda huu. Tutakutana baadaye badala ya dakika 90. Mlishawahi kushindwa kumzuia katika dimba la Benjamin Mkapa Serge Pokou. Leo mnaenda kukutana naye tena katika uwanja wa KMC.
Alafu nimwambie huu uwanja sasa hivi mimi tangia nianze kucheza uwanja huu mpaka nikaubariki uwanja unaitwa Jangwani 5 Square. Baba, tangia nilivyotoka kule Chamanze kule, niambie mechi gani ambayo mtu kala mbili hapa. Mechi zo uwanja. Huu uwanja sasa hivi unaitwa Jangwani 5 Square. Tena sasa hivi waka tunawapitisha kwenye ile wanakuambia Falling Square squad. Kwa hiyo huu uwanja tangia nianze kucheza nitajie mechi gani tumeshinda goli mbili? Hakuna. Mechi zote 3, 4, 5, 6. Tena sasa hivi waambie watoto Mudi kwenye 2 tushatoka, kwenye 3 tushatoka, kwenye 4 tushatoka, kwenye 5 numo, sasa tupo kwenye 6, yani 6 6 6. Kwa hiyo huu uwanja tangia alokuja hapa huwa anapita kwenye tanuri la moto. Kwa hiyo huyu Singida, kwani KMC msimu huu hapa sasa alisemaje? Baada ya kumkunguta moja kule Chamanze kule, wakasema KMC msimu huu 2024-25 yuko bora kutokana na msimu kupita msimu uliopita Yanga tulishindaga 5. Baba tumempiga goli moja tu. Baba alivyokuja hapa nimeona namba ngapi? 6 6 6 6. Mama mwenye nyumba na mpangaji. Mwenye nyumba nikambutua 6. Huyo nani Black Star mwenyewe kanivusha maji, tumeenda Zanzibar, alikuwa anaongoza kwenye msimamo, mimi ndio naenda kumshusha, hakuna mtu yoyote alikuwa anaweza kumshusha Black Star. Mimi nikaenda nikambufuria Zanzibar, nikamshusha kwenye msimamo wa ligi. Mpaka leo msimamo wa ligi anaucheki tu. Kwa hiyo sasa tumetoka Zanzibar, sasa mimi mwenyeje namleta hapa kwenye uwanja wa Jangwani 5 Square. Hapa tanuri la moto kaka. Hapa kwanza turogeki hapa, mbele kanisa, nyuma kanisa, hapa nuru ya Bwana imetawala kaka. Hapa moto unawaka kaka. Hapa mwambieni aje. Yaani mbele kuna kanisa, huko kuna kanisa. Kwa mtoto wa Mudi kila anapotaka kutupia ukinyemba hapa anashindwa. Hapa nuru ya Bwana imetawala hapa kaka. Kwa hiyo mwambieni hapa nuru imetawala, uwanja umetakaswa huko kaka. Kwa hiyo mwambieni mtoto tena, hata hiyo mechi ya tarehe 8 hiyo ningewaomba TFF atulete hapa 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 hapa. Kwamba unajua kwa nini nauomba ile mechi ije hapa? Hapa kwanza hamna viti vya kung'oa. Hilo ndo la kwanza. Maana watu wakitupeleka pale kwa Mkapa pale, Mungu wangu, viti jamani, jamani, viti jamani. Maana najua nikimtundika goli zangu 4 kipindi cha kwanza, viti jamani vitang'oka, viti vitaisha jamani.
Maana vita viongei. Watoto wa Mudi, watoto jamani, tarehe 8 mtoto wa Mudi hata akipata goli la offside. Haki ya Mungu, rais yoyote Tanzania, niitwe kengele la niitwe Bobi mimi. Nabweka mji mzima huu jamani. Mtoto wa Mudi tarehe 8 achomoke kaka. Mtoto wa Mudi tarehe 8 hata kwenye tundu la sindano hatatoka ndugu zanguni. Tarehe 8 nakuja kwenda kumshushia tsunami. Unajua pira winome, nenda kumshushia kwa Mkapa pale. Mtoto wa Mudi mwacheni aendelee kutema mate. Mwambie aendelee kutamba pande zile baba. Tarehe 8 mauaji halaiki na kwenda kumshushia tsunami. Baba kifurufu mimi ninachokwenda kumtandika mtoto wa Mudi tarehe 8. Jamani, benchi zima lile jamani kwenda kulisambaratisha mimi jamani. Kama Robertinho. Sio alikuwa anamtambia tambia anasema yuko bora. Tulipokutana sisi nilivyo mdunde ile tano nikamkuweka kwenye kundi la vibonde usiku ule ule. Pia wakamsafirisha. Hata kaondoka na kimbinyiko. Kwa hiyo hata tarehe 8 huyu Fadlu huyu. Mimi naona dhahiri kabisa waje na kimbinyiko na mabegi kabisa. Yaani siku ya tarehe 8 naona safari ya kwenda kwao imeiva. Kaka baba. Hivyo pile unaotandaza sasa hivi mpaka mtu maji anaitamma. Alafu mtoto wa Mudi mwenye timu mbovu anataka kwenda kukabiliana na mimi bingwa ya nje. Mbona mimi namuonea huruma jamani tarehe 8 namuona. Naomba mashabiki wa Yanga siku hiyo ya tarehe 8 wanunue tiketi kwa wingi. Mtoto wa Mudi akija tumkadirie. Tena akikaa kama kikundi kile kikundi cha wahuni kile. Yaani tunamgonga pale. Ila Mangungu mimi namuomba chonde chonde Mangungu jamani. Mangungu siku hiyo namuomba avae helmet ya bodaboda kichwani. Maana naona kabisa nikimtembezea kama saba pale kwa Mkapa, naona kikianza kifurufumbi cha mawe wataanza kumwandama Mangungu. Maana sasa hivi wanashinda shinda Mangungu hatajwi. Ila wakifungwa utasikia wanamlaumu Mangungu. Kwa hiyo sasa mnamo tarehe 8 Mangungu tena ikiwezekana kama vibaja akae kwenye benchi la Yanga. Lakini akikaa benchi la watoto wa Modi wanaenda kumdondoshea kifurufumbi kule kule. Nakwambia kiama anachokwenda kumdondoshea tarehe 8. Nyinyi mashahidi ndugu zanguni. Yaani yule tuna hasira naye yule kiumbe kama yule ame yule. Aya. Yaani yule ulimwona ile mechi aliyotoa sare na Black nani wale Fountain Gate? Ule uso alivyokuwa ameukunja ndugu zanguni. Ai ai ai, mpaka nikasema huyu anakufa na kufariki sasa hivi. Sasa hiyo tarehe 8 ndo kabisa na kwenda kumdondoshea kihama. Baba tarehe 8 mauaji halaiki ndugu zanguni. Mbili. Mbili. Mimi nikipandaga kule juu na mzidi pointi 2, yale kipanda pale juu linanizidi pointi 1. Kwa hiyo madam nimewakurupusha wauni kwenye msimamo wa ligi. Nikishinda leo na mzidi pointi 5. Alafu na kesho kutwa na mloga kule kwenye mechi ya Majaliwa. Ingawa nakutana mtoto wa bwana shamba la bwana mbuzi wa bwana pipa na mfuniko nani na Mungu wale. Ingawa wanakwenda kukutana mtoto wake yule, lakini kule nagonga linagongwa kule, na mimi nikienda nikishinda na Mashujaa pointi 8. Nikienda kwa nani wale nani Pamba nashinda kule na mzidi pointi ngapi? 11. 11 hizi nakuja kucheza FA na mdunda tarehe 8 na mzidi 14. Leta ubingwa TFF huko. Kipindi hicho napuliza vuvuzela tu namna.